Tangu juzi, tangu tulipotoka Dodoma siku ya Jumamosi, tulifanya kazi kubwa sana Dodoma. Tumekuja Singida nyumbani kwetu, tulifanya kazi kubwa sana. Maelfu kwa maelfu ya watu wametupokea kila mahali ambapo tumekwenda. Sasa tangu juzi napokea taarifa nyingi za vitisho. Sumu, atalishwa sumu. Mara hii hawatakuja na risasi, watakuja na sumu. Wengine wataziweka kwenye mkono, wengine wataziweka kwenye chakula. Vitisho vya mauaji. Sasa katika mazingira ya kawaida ningeweza kusema, ndugu zangu, kwamba hivi ni vitisho tu, lakini hatuishi tena katika mazingira ya kawaida. Tangu Septemba 7, 2017 na yale marisasi yote yale, hatuwezi tukapuuzia tena kitisho chochote. Sasa hili jukumu la kuhakikisha kwamba niko salama na tuko salama ni jukumu la vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hii. Huyu Inspector General wa Polisi Siro, mkuu wa idara ya usalama wa taifa Diwani Athmani Msuya na watu wenu, ni wajibu wenu, ni wajibu wenu kwa mujibu wa sheria za nchi hii kuhakikisha kwamba hao wanaopanga hiyo mipango ya mauaji, ni wajibu wenu kuhakikisha kwamba mnawadhibiti na kuwachukulia hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Ni wajibu wenu, sio wajibu wa mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo Afande Siro, nimekusikia jana, nimekusikia sana. Afande Siro anazungumza kwamba tutampata tu, si ameshakuja, tutampata tu. Anazungumza kana kwamba mimi ndiye mhalifu, mie niliyepigwa risasi 16 kwenye makazi ya viongozi wa serikali yanayolindwa muda wote. Afande Siro anazungumza kana kwamba mimi ndiye mwenye shida, mimi ndiye mkosaji. Mie sio mkosaji. Wakosaji ni wale waliowaelekeza, wakawalipa, wakawawezesha wale mnaowaita watu wasiojulikana. Afande Siro, tatizo sio Tundu Lissu, tatizo ni jeshi la polisi la Tanzania. Mkurugenzi mkuu Diwani Athmani, tatizo sio Tundu Lissu, tatizo ni idara ya usalama na ujasusi ya Tanzania. Mlikuwa na taarifa zote kwa sababu niliwapeni mie mwenyewe. Niliwaambia ndugu zangu, kuna watu wananifuata kila nakoenda, kuna watu wananitishia mitandaoni, chukueni hatua, mkajifanya hamnazo. Matokeo yake nikapigwa risasi 16 nikiwa nahudhuria vikao vya bunge. Tatizo ni nyie, tatizo sio Tundu Lissu. Tusitishane tafadhalini, tusitishane. Huu sio muda wa kutishana tena, sio muda wa kutishana tena, sio kwa kifungo, sio kwa mauaji, sio kwa chochote. Huu sio muda wa kutishana tena. Huu ni muda wa uchaguzi Wananchi wa Tanzania wapate viongozi wanaowastahili. Hicho tu. Sasa naomba tusikilizane kidogo. People! Asante. Sasa tukubaliane kitu kimoja. Tunatafuta wadhamini.
Ndio.
Kampeni bado, sawa sawa. Sasa kampeni zitakapoanza tarehe 26 tutakuja hapa Shelui, tutaenda kila mahali katika nchi hii, tutakuja kuzungumza mambo ya nchi yetu, sawa sawa. Sasa nawashukuruni sana, nawashukuruni sana. Tunaomba basi mturuhusu tuendelee tupate hao wadhamini tunaowahitaji ili tujiandae na kampeni zinazokuja. Namkaribisha Rais Magufuli. Tutakapopitishwa kuwa wagombea tarehe 26 ya mwezi huu, namkaribisha tufanye mjadala wa hadhara. Tufanye mjadala wa hadhara utakaorushwa kwenye televisheni. Anapenda sana televisheni. Tufanye mjadala wa hadhara kati yake na mimi mgombea urais wa Chadema na mgombea urais mwingine yeyote. Tufanye mjadala wa hadhara kati ya wagombea urais, tuzungumze habari ya Tanzania. Tufanye mjadala wa hadhara kwa lugha yoyote atakayoichagua. Kwa sababu rais wetu ni mtu jasiri, nina imani hata ukimbia huu mjadala. Tufanye mjadala kwenye jambo lolote lile linalohusu Tanzania, mjadala wa hadhara. Na kwa sababu, narudia, kwa sababu rais wetu ni mahiri, si mnajua dokta, digrii tatu, digrii tatu za chuo kikuu. Twende kwenye mjadala mbele ya Watanzania na mbele ya dunia, tuzungumze habari ya Tanzania.